Naweza kusema mama yuko busy na majukumu ya kazi, lakini pia nilikuwa nimeitwa nikakutana na madam zangu, sababu mimi nina kifungo pia cha nje bado sijamaliza.
Ndio. Mm. Ndio.
Ni Central ndo sehemu ambayo naenda kuripoti.
Kuripoti. Mm.
Nina madam zangu ambao wao wananifuatilia mimi kimaadili.
Mm.
Ehe, na nilienda na nikakuta kosa langu mimi ni hili hapa.
Mm.
Yani
Ah, ndio hilo kosa, okay.
Ah, video.
tulikuwa tunacheza, hii ni toka mwezi wa 4 tulikuwa tunacheza.
Basi usilionyeshe ili kwa sababu ehe.
Ah, sio baya.
Lazima waone kwa sababu mabinti wengine pia hawatakiwi
Mm.
Mm.
Kufanya hivyo.
kufanya hivyo, sababu kosa ni huyu binti amecheza hapa.
Kufanya hicho. Mm.
Okay.
Utanisamee mamangu kama nimekosea, samahani na kuomba msamaha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu binti alicheza hivi, ilikuwa si kimaadili.
Mm.
Hii ni mwezi wa 5 tarehe 20.
Mm. Mm.
Kosa lilikopo ni hili hapo,
Mm.
Mm.
na wala sina kosa la kusema kama mtu mwingine alivyoniataki kwenye mitandao kuniambia kwamba mimi nimejiuza kwa 100,000, mimi nimefanya
Mm. Kwenye mitandao ya kijamii. Mm. Mm.
Unafanya biashara ambayo si
vitu
Biashara
halali.
biashara si za halali, na pia alisema nafanya mapenzi kwa jinsia ya wanawake kwa wanawake, samahani, na nimesema hivyo kwa jinsia moja kama haiko kwa kimaadili.
Okay, ehe, ehe. Mm. Kwa jinsia moja. Mm. Ndio. Mm.
Lakini pia mimi mama alishani niita kule BASATA kabla bado ya kwenda huko Central kwa sababu ya video ni hizo hizo.
Mm.
Kwa hiyo sasa nilivyoenda kule wakanipa na kitabu ninacho cha maadili, tena nimesahau kushuka kwenye gari.
Kwenye gari.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kila ninachotaka kuposti lazima nisome mule. Lakini mama yangu yeye aliweka kwa nini imekuja tena kwa mara pili mpaka nimeitwa Central na juzi kuposti vile.
Mm. Mm.
Kwa sababu watu walikuwa wanamtagi sana kwenye page yangu na wanaona kama vile mimi nakosea, sababu naweza nikaposti kitu kingine mtu anaamua tu
Mm. Akaona mkosea.
Mm.
Mm.
kunichongea, au ni maadui zangu ambao hawanipendi mimi.
Kutag. Mm.
Mm.
Ushaona? Kwa hiyo sasa mama yeye alivyoweka vile akasema basi Masha amefanya nini?
Mm.
Nitumieni, niombeni mniwekee
Ushahidi.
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 Eh.
Sidhani kama kulikuwa kuna kosa, sababu mimi ni mtoto wake.
Mm.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye mamangu alifariki toka niko mdogo.
Ndio.
Sikukuwa na baba yangu, sijakuwa na familia, familia zangu zilikuwa nitenga.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana mimi ni mtu ambaye nilikuwa naishigi tu na watu wengine tofauti.
Ndio.
Sijapata maadili mazuri kutoka kwa wazazi wangu, kuna vitu vingine sijavijua.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ina maana sio mbaya yeye akisimama kama kuwa mzazi wangu na kwa
Ndio.
Ndio.
kunikanya
Mm.
Okay.
hakukosea.
Mm.
Na ndio maana niliona hapa huenda kuna kosa ambalo kubwa, ni kosa ndiyo lipo.
Mm.
Umeelewa? Sijataka kubishana naye mtandaoni wala kusema vibaya.
Mm. Mm.
Nilitoka, nilinyamaza kimya, nikapigiwa simu na madamu wangu ambao wananisimamia kwenye kesi yangu, wakaniweka chini, kwa nini umerudia hivi?
Ndio.
Nikasema hapana, mama alivyosema kwamba watu watume video, wakatuma za zamani.
Mm. Za zamani
Ndio.
Mm.
Sina lingine. Na pikini wakanisema huko unapofanya baa hautakiwi wale wadada wanaogelea kucheza mule pembeni wakiwa wako na zile
Kufanya.
utupu.
Nguo.
nini nguo za kuogelea, ni kweli sio vizuri, afu wewe una
Mm.
Mm. Mm.
post sio vizuri. Kwa hiyo mimi nimesikia mama yangu Gwajima, naomba unisamee sana, niko chini ya miguu yako na kuomba radhi.
Mm.
Mimi ni mtoto wako ambaye nimekosea, na kwa sababu ya upambanaji wangu, sio kama napenda kufanya hivyo vitu, na huwa najisikia vibaya na kujutia kwa sababu ya upambanaji wangu.
Pole, pole.
Na hata kama hata kuna kitu kingine ambao utanishauri, nilishai ku-DM mwaka jana ulivyoniita kule BASATA, lakini nahisi ulikuwa uko busy na majukumu ukunijibu, ukanitafuta mwaka huu ambao mimi nikaona nikasema kwa sababu hivyo vitu nimeviacha, sikujili navyo.
Mm. Mm.
Lakini mimi huwa nafanya kazi zangu kwa sababu ya kupambana kupata tonge.
Mm.
Sina kitu kingine kibaya, mimi sio mtoto mbaya, sijawahi kufanya kwa kitu, na sio kama niko hapa kwa ajili ya kujitetea.
Mm.
Naomba unisamehe sana mama, sio kwamba nimeshindwa kukufuata DM, nimeona nitakukosea, nilitamani nitafute namba yako nikupigie, lakini nimeona tu pia nitakosea, ila naomba hapa hapa kwa sababu kitu kilitokea mtandaoni na mimi naomba msamaha hapa.
Mm. Mm.
Naomba unisamehe sana mamangu, nakupenda sana.
Pole sana.
Usiache kunisema kwa chochote ninachokifanya, kwa sababu wewe ni mzazi ambaye unasimamia maadili na kazi yako pia inakufanya hivyo, lakini usije ukaniacha kwa sababu Masha asikii.
Mm.
Hapana, usifanye hivyo, mimi ni mtoto wako, nisamehe.
Pole sana Masha.
Pole sana.
Pole sana Masha.
Pole, pole, pole sana.
Na Mama Gwajima ni msikivu.
Ya, na
Sana.
Kama unajua ni
imani
Mm.
msikivu, kwa hiyo Mama Gwajima ni mama pia naye, kwa hiyo atakusamehe, atakuelewa.
atakusamehe, atakusamehe, atakuelewa. Kwa sababu hivyo ndio anavyotaka mabinti zake muwe katika watu ambao mfano mzuri, na hususan nyinyi mnafahamika.
Mm. Mm. Mfano mzuri. Mm. Mm.
Kwa hiyo mkienda tofauti kidogo, wengine wanaiga kile ambacho nyinyi mnafanya.
Mm.
Wanakiona kwenye mtandao.
Masha.